Katika sehemu ya mwisho ya somo letu tulikuwa tunazungumzia kuhusu dhana ya fasihi kwa ujumla, aina za fasihi na vigezo vya uainishaji wa fasihi. Na mwisho kabisa tulijikita kwenye aina mbili za fasihi kwa kigezo cha maandalizi ambacho ni fasihi ya Kiswahili na fasihi kwa lugha ya Kiswahili. Na hapa leo tutaangalia tofauti kati ya fasihi ya Kiswahili na fasihi kwa lugha ya Kiswahili. Kwa kifupi tu ni tofauti ya fasihi ya Kiswahili na fasihi kwa Kiswahili. Ili kubaini tofauti kati ya aina hizi mbili za fasihi, ni dhahiri kwamba tutapaswa kujikita kwenye yale yaliyoelezwa ndani ya kazi ya fasihi na uchambuzi wa yaliyoelezwa kwa maana ya vipengele mbalimbali vilivyotumiwa katika kazi ya fasihi. Tunaweza kubaini kuanzia mtunzi mpaka kazi yenyewe jinsi ilivyo, inawahusu hasa kina nani, imeandaliwa na nani. Kwa mfano, moja ya mambo yatakayotusaidia kubaini kazi hiyo ni fasihi ya Kiswahili au fasihi ya Waswahili, kwanza ni mtunzi. Tutaangalia mtunzi ni Mswahili au la kwa vigezo ambavyo tuliviainisha kwenye masomo yaliyotangulia. Mtunzi kama ni Mswahili kwa vigezo vyote, basi kazi hiyo tutaiita fasihi ya Kiswahili. Lakini vile vile tutaangalia wahusika na hasa majina yao. Utakuta majina yanasadifu kabisa jamii ya Waswahili na Uswahilini. Majina kama Pazi, Swalehe, Mwajuma, Yasmin na kadhalika. Haya ni majina yanayosadifu Uswahilini. Ni ngumu kukuta Mswahili anaitwa Peter au anaitwa Emmanuel. Wahusika wenye majina ya namna hiyo huturahisishia kubaini wazi kwamba hii ni kazi ya fasihi iliyoandaliwa na Mswahili na aghalabu inaweza kuwa inawahusu Waswahili wenzake. Lakini vile vile tunaangalia mandhari. Mandhari iliyosheheni katika kazi ya fasihi imetoka wapi? Mswahili anakufahamu vizuri Uswahilini kuliko mtu asiye Mswahili. Mandhari ya Uswahilini ikitumika kwa kiasi kikubwa, ni dhahiri kwamba mtunzi ni Mswahili, anawagusa Waswahili wenzake na maisha yao ya Kiswahili huko Uswahilini. Ndiyo maana atajikita zaidi kwenye mandhari ya Uswahilini. Lakini vile vile tutaangalia mavazi. Wahusika wanaonyeshwa wakiwa wamevaa mavazi ya aina gani? Tunafahamu wazi mavazi ya Uswahilini ni kanzu, baibui, msuli na kadhalika. Ukisoma riwaya kama Vuta Nikuvute, mavazi yanasadifu. Ukisoma tamthilia ya Sadiki Ukipenda, vile vile inazungumza mambo hayo, na kazi nyingi zilizoandikwa na Waswahili, tofauti kabisa na kazi ya fasihi ambayo imeandikwa na mtu asiye Mswahili. Hawezi kusadifu sana mavazi ya Uswahilini kama si Mswahili. Lakini vile vile vyakula. Uswahilini ndiko kunakopikwa biriani, kunakopikwa pilau, wali wa nazi na aina kem kem za vyakula vya pwani, tofauti kabisa na vyakula vya watu wa bara. Watu wa bara kukuta wanajua matumizi ya nazi kwa usanifu na ufasaha zaidi ni ngumu. La maeneo mengi ya pwani tunafahamu viungo vya vyakula si vingi kama ilivyo pwani. Watu wa bara wanajua kutumia makweme, mafuta ya mawese, mafuta ya alizeti na kadhalika. Lakini matumizi hasa ya viungo vya chakula kama nazi husadifu pwani. Kwa hiyo vyakula vilivyotajwa katika kazi ya fasihi huweza kukusaidia kufahamu kazi hii ni ya Kiswahili, ya Waswahili au ni fasihi kwa lugha ya Kiswahili tu. Vile vile shughuli za kiuchumi. Kazi ya fasihi iliyoandikwa na Mswahili itasadifu shughuli za kiuchumi za watu wa Uswahilini. Kwa mfano, shughuli kama za uvuvi wa baharini. Shughuli za kilimo zikijitokeza, basi ni mazao yanayolimwa na kukua vizuri pwani. Mazao kama karafuu ambayo yanasadifu pwani. Mazao ya chakula tunafahamu ni kama mihogo na mazao ya namna hiyo. Lakini ikiandikwa na Mswahili kutoka bara na akasadifu shughuli za kiuchumi za jamii yake, basi hutashangaa kukuta shughuli zilizozungumziwa ni kilimo cha mahindi, kilimo cha mbaazi, kilimo cha mazao yanayokuwa zaidi pwani, kilimo cha tumbaku na kadhalika. Lakini vile vile shughuli kama za ufugaji zinasadifu kwa kiasi kikubwa jamii za bara. Mtunzi wa kazi ya fasihi akiwa anatoka bara, basi utaona wazi anavyosadifu shughuli za kiuchumi za bara kama uvuvi, kama ufugaji.
Ufugaji wa wanyama kama ng'ombe, mbuzi na kadhalika, kitu ambacho kwa jamii za pwani si rahisi sana kukuta kikizungumziwa. Kwa uchache itoshe kuwa tumejikita leo kwenye kuainisha tofauti za fasihi ya Kiswahili na fasihi kwa lugha ya Kiswahili. Ni imani yangu kwamba kwa somo hili utakuwa umenufaika kiasi cha kutosha, na nikusisitize usisite kujiunga na chaneli yetu ili kupata masomo mengi zaidi kama haya. Karibu sana katika vipindi vijavyo.